Ni mtu wa maono.
That sometimes revolutions eat their own children.
Kifua chake ni chaka jasiri.
I can never be intimidated in my political life. Never be intimidated.
There was one time when I was expelled from Alliance High School.
Mimi Musikari Kombo, chairman wa Bungoma, I second James Aggrey Orengo.
Alikuwa mgombea wa urais wa uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2002.
We need to create a new system, and you cannot use the men and women of the old order.
Amesukuma ajenda ya maandamano ya kupinga utawala ovyo ya sheria kwa siku mingi sana. Katika Kurunzi ya Jamii ni historia ya mwanasiasa nguli James Orengo, ambaye ameweka alama kubwa za siasa za ujasiri wa moyo tangu alipoingia bungeni kabla hajatimiza miaka 30. Mimi ni Sheban Yusuf. Alizaliwa mapema miaka ya 50, babake akiwa mtu wa miji.
My father was a polygamist. From the first house, I was the firstborn. All of us were boys, four boys.
Japokuwa amekuwa akichuana na mikono ya sheria kwa miaka inayokosa takwimu, babake Apollo Orengo alikuwa afisa wa polisi na aliishi na James alikozaliwa katika eneo la kati bado akiwa mchanga.
He was trained at the Hendon Police College in London. He took part in the coronation of the Queen in the 50s. Part of his problem why he didn't rise up the ladder in the police was because of his association with the political movements at the time. He was very close to Argwings Kodhek, was his dear friend. And at that time, Argwings Kodhek was representing a lot of people and nationalists who were arrested and fighting for them in the courts.
Alisomea katika shule ya msingi ya Ambira, kaunti ya Siaya. Kuu zaidi, alitakiwa kujifunza lugha ya mama, Dholuo, na hapa alikutana na kaka yake mdogo Raila Odinga kwa jina Agola.
We became very good friends. So I would visit him in Kisumu. And at that time, Jaramogi was still vice president when I first knew Agola. So we'd go to Kisumu and meet him. A very busy man, but he had occasions when we would change pleasantries.
Alipojiunga na shule ya upili ya taifa ya Alliance na kutimuliwa,
We were feeling that the administration at Alliance High School was treating students almost like little kids. Your life was ordered from 6 o'clock in the morning to the end of the day when you went to sleep. So there's a time when I was expelled and had to work myself back to the school.
hamu ya siasa ilimuingia katika kipindi hicho.
I was introduced to a number of national politicians who came to give lectures at the Alliance High School, including Jaramogi Oginga Odinga, who was then vice president. He came in the first year when I joined Alliance High School. Then Tom Mboya came, Ronald Ngala, and some point also Kenyatta came, although his was a visit which did not include giving a lecture to the university.
Hata hivyo, hewa iliharibika katika shule hiyo mwaka wa 1959 wakati waziri katika serikali ya Mzee Jomo Kenyatta, Joseph Tom Mboya, alipopigwa risasi na kuuawa jijini Nairobi.
Some of us rushed and we were in Mboya's compound from about the day he was assassinated until he was taken to Rusinga, holding vigil for Him having been brutally murdered.
Alipojiunga na chuo kikuu cha Nairobi kusomea sheria, Orengo alikutana na wanafunzi wengine waliokuwa mbele yake kama vile Chelagat Mutai ambaye aliondokea kuwa mbunge wa Eldoret Kaskazini. Hapo Orengo katika mwaka wake wa kwanza chuoni mwaka wa 1972 akagombea wenyekiti wa chama cha wanafunzi chuo kikuu cha Nairobi na akamshinda Kinuthia wa Mwangi ambaye alikuwa mwenyekiti wa mamlaka ya mpito baada ya katiba ya mwaka wa 2010.
Then Dean of Students, Mr. Koinange, when he came back after that meeting they had at State House, he said and told me directly that you would have been detained and the papers were there ready at State House for your detention.
Aliendelea na shughuli za uwakili, ila mwaka wa 1980 aliingia bungeni baada ya mbunge wa Ugenya Matthews Joseph Ogutu kupatikana na hatia ya uchaguzi mwaka wa 1979. Jaramogi Oginga Odinga akamuunga mkono kwa dhati. Alifanya ukuruba na wanasiasa wengine vijana wakati huo na kubuni jeshi hatari la mapinduzi ya fikra maarufu kama Seven Bearded Sisters, kwa mujibu wa aliyekuwa waziri wa sheria wakati huo Charles Njonjo, ambao walikosoa utawala wa KANU wakati huo bungeni.
I think there was a time when Parliament was not used to such debates because the system had dealt with people like Seroney. You know, yes. Seroney was a very good debater and had been detained. Shikuku also had been detained. Jaramogi, of course, was kicked out of Parliament. James Kariuki was a very lonely figure and was eventually assassinated. So speaking against the status quo and the government of the day in Parliament was something unheard of because where KANU was Baba na Mama.
Wenzake walikuwa Daktari Chibule Watuma kutoka Kaloleni, Mwashengu wa Mwachofu wa Wundanyi, Koigi wa Mwera wa Nakuru, Chelagat Mutai wa Eldoret Kaskazini, Lawrence Sifuna wa Bumula na Abuya Abuya kutoka maeneo ya Kisii. Katika jaribio la mapinduzi la mwaka wa 1982, Orengo alikuwa mwathiriwa kwa sababu kadhaa. Mwanzo, aliwafuata wanajeshi wahusika wa mapinduzi, Hezekiah Ochuka na wenzake, ambao walikuwa wamepata uhifadhi Tanzania na baadhi ya Wakenya. Kumbe alikuwa kajichongea.
In fact, why I went to Zimbabwe was Tanzania was saying they were not ready to keep them in Tanzania, Ochuka and group. So I went to Zimbabwe partly to speak to some countries which could offer asylum to some of the people who are in exile in Tanzania. But when I came back, we were all again arrested in Tanzania and brought back. I was brought back, in the company of Ochuka and other military people who had sought asylum in Tanzania.
Hakushiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 1988 kwani KANU kwa mara nyingine ilikuwa imemwekea mkwewe Stephen Ondieki kukabiliana naye. Juhudi za Jaramogi Oginga Odinga kumrai kugombea ubunge wakati huo hazikufua dafu. Katika mkutano wa Sabasaba wa mwaka wa 1990 alikuwa pamoja na Joseph Martin Shikuku na wanasiasa wengine waliofika Kamkunji kupiga mbiu ya demokrasia ya vyama vingi vya siasa. Na kutokana na hulka hizi zake alijipata pabaya mikononi mwa polisi na kusukumwa kituoni mara nyingi kwa kuifahamisha serikali ya wakati huo alichokuwa akitaka.
Katika uchaguzi mkuu wa vyama vingi vya siasa mwaka wa 1992, Orengo alirejea siasani na kumshinda Askofu Stephen Ondieki ambaye alikuwa waziri wakati huo. Baada ya kifo cha Jaramogi Oginga Odinga mapema ya mwaka wa 1994, ambapo Wamalwa Kijana alifanya kuwa kaimu mwenyekiti, uchaguzi wa chama ulitangazwa na Orengo akachaguliwa kuwa naibu mwenyekiti wa kwanza wa chama, wadhifa ambao ulikuwa unashikiliwa na mbunge wa Kikuyu Paul Muite ambaye alikuwa ameanza kujitenga na chama hicho. Wadhifa wa naibu mwenyekiti wa pili ulitwaliwa na mbunge wa Kisauni siku hizo Profesa Rashid Mzee, huku Wamalwa Kijana akichaguliwa bila kupingwa kuwa mwenyekiti. Naye Gitobu Imanyara akatoa wadhifa wa katibu wa chama. Haya yalikuwa mashindano ya kwanza kati yake na Raila Odinga.
They felt that during that transition, I should be the vice chairman. And of course, they had observed how closely I was working with Jaramogi.
Katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 1997, Orengo alikuwa kati ya wabunge wanne kutoka Luo Nyanza ambao waligombea uchaguzi huo katika vyama tofauti na National Development Party cha Raila Odinga na kuhifadhi kiti chake cha Ugenya. Joy Odende pia wa Gem alishinda kupitia chama cha Ford Kenya, ila Mzee Achieng' Oneko na Profesa Ouma Mugo ambao walisalia kwa chama cha Ford Kenya waliambulia pakavu.
Mimi Henry Onyancha Obocha, mbunge.
Wengine waliopata viti vyao vya Ford Kenya ni pamoja na Henry Obocha Wangiranga Magharibi na Gitobu Imanyara wa Imenti ya Kati. Katika bunge hilo la nane, Orengo alikuwa kati ya watu waliodhani kuwa rais wa wakati huo Daniel Toroitich Arap Moi alikuwa kashindwa kutawala na ufisadi ulikuwa umesambaa Kenya. Hivyo akawasilisha bungeni hoja ya kutokuwa na imani na Rais Moi, jaribio lililoshindwa kwa wingi wa kura.
At least we have shown that the government can be brought to account, and whatever happened today is a show that Parliament has got powers, and that's what I wish to say now.
Na tunamwalika SDP, tunamuuliza aingie SDP.
Orengo alianza kujihusisha na chama cha SDP ambacho kilikuwa kikiongozwa na Charity Ngilu, ambayo alikitumia katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 1997 na kuwa watano nyuma ya Daniel Toroitich Arap Moi, Mwai Kibaki wa DP, Raila Odinga wa NDP ambaye alikuwa watatu na Michael Kijana Wamalwa ambaye alikuwa wanne na kura 500,000.
Mageuzi! Mageuzi!
Hata hivyo, mzozo ulianza kati ya makundi mawili, moja likiongozwa na aliyekuwa katibu wa SDP siku hizo Profesa Anyang' Nyong'o, na jingine likiegemea upande wa James Orengo na Apollo Njonjo.
Mrengo ya Orengo mi sijui walikuwa wakipata nini, wakitaka nini. Sisi tulisema sisi tu ni wale ambao walianza chama hii, na nyinyi mlikuwa mnakuja hapa na ideas tofauti, basi mkae hapa, sisi tutaenda pale pengine tuungeni mkono na watu wengine ambao wanataka chama kubwa sana ambacho kitaweza kuondoa Moi kutoka rais.
It was a very calm process. Some people, of course, were not happy. But having the strategy that we were coming up with was that SDP was teaming up with the Muungano wa Mageuzi to give SDP a bit of life.
Kundi la Orengo yamkini lilikuwa na misuli zaidi na likatua chama na likaingia katika vuguvugu la muungano wa mageuzi ambalo lilijumuisha mbunge wa Kimilili enzi hizo Daktari Mukhisa Kituyi, na mashirika mengine ya kiraia.
I remember Mukhisa and I walking in the bush because all roads leading to Busia were closed. So we walked somewhere from around Mundika using panya routes. Some places were riding on bicycles. There weren't so many motorbikes at the time. By the time we entered Busia, the police were caught unaware because they were waiting for us on the road. And when they caught up with us, we had addressed a rally in Busia, but they came with tear gas. We got away, but some of our young men were arrested and kept at the Busia police station.
Serikali ya wakati huo ilimuona kuwa mtu hatari kwa ufanisi wa nchi, na alikuwa mgeni wa polisi mara kwa mara ambao walimtembelea hata nyumbani kwake.
I know Apollo Njonjo has made such statements. Honorable Muya has made such statements. The only reason why they are pinpointing Shem Ochuodho and myself is that there's more likelihood for Shem Ochuodho and myself to be at that burial.
You arrest them, tell them why you're arresting them. Second option, you go and comply with section 22, in which case they'll come along. Third option is that we both cooperate and you call off your operation.
Katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2002 haikuwa bayana kwanza endapo Orengo angejiunga na kundi la National Rainbow Alliance kwa sababu alikuwa ameanza kushirikiana nao. Hata hivyo, Raila Odinga alipotangaza kuwa mgombea wao ni Mwai Kibaki, Orengo aliwasilisha stakabadhi zake katika tume ya uchaguzi nchini ikiongozwa na Samuel Kivuitu na akagombea kiti cha urais. Katika uchaguzi huo, Mwai Kibaki kutoka Othaya wa National Rainbow Alliance aliibuka mshindi. Uhuru Muigai Kenyatta ambaye alikuwa mbunge wa Gatundu Kaskazini alikuwa wa pili kwa hisani ya chama cha KANU. Simon Nyachae kutoka maeneo ya Nyaribari alikuwa watatu, naye James Orengo wa SDP alikuwa wanne, japo hata kiti chake cha Ugenya akakipoteza kwa Askofu Stephen Ondieki. Orengo aliendelea na kazi yake ya uwakili, na moja ilikuwa ni kuisimamia KANU mahakamani ambayo ilikuwa inapinga hatua ya Rais Mwai Kibaki na serikali yake kuanza kuwachukua wabunge wa KANU na kuwapa uwaziri. Walifanya kazi hiyo kwa pamoja na Mutula Kilonzo Senior ambaye alikuwa wakili binafsi wa rais mstaafu wa zamani Daniel Toroitich Arap Moi. Mbali na hayo, alipinga hatua za serikali katika kuifanyia katiba marekebisho. Baada ya mazungumzo ya Bomas,
This is only round one, and fortunately, and I thank the Attorney General's office for conceding that this is extremely urgent and that there are substantial issues. What we couldn't get the Attorney General to do here was to agree that he will stop what he's doing, because our process, our application seeks to stop him. But we can't do that here. We can only do it before the bench of two judges.
We have come to court, of course, because we believe that we should stop government from imposing its views and overthrowing the constitution unconstitutionally.
katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2007 alijiunga tena na ODM akagombea ubunge wa Ugenya. Katika mchujo wa chama hicho alipata maafa katika uchaguzi ambao ulikumbwa na ghasia nyingi, hususan katika maeneo ya Luo Nyanza.
Two people were killed during the nominations, which were very hotly contested. Very unfortunate because even a car that I was using at that time was burnt.
Katika fujo lililoibuka katika ukumbi wa KICC wakati wa matangazo ya kura za urais, Orengo alikuwa na rais wa sasa William Samoei Ruto wakimtetea kiongozi wa ODM Raila Amolo Odinga ambaye walikuwa wakishikilia kuwa kaibiwa kura.
Nitailinda na kuitetea katiba ya Kenya
Point of order.
There's a
Point of order.
kwa mujibu wa sheria
point of order, James.
The member now taking the oath did not follow the prescribed form. Allegiance to both the president and the country.
James Orengo, please comply with the ruling that I made earlier.
Siku ya kuapishwa bungeni mapema mwaka wa 2008, Orengo alikuwa miongoni mwa wabunge ambao walikuwa wamekataa kutambua ushindi wa Kibaki mbele yake bungeni, na ilimchukua spika wa bunge wakati huo Kenneth Marende stahamala kubwa kumshawishi.
wa Jamhuri ya Kenya.
Vurugu ilipoibuka Kenya na vita kusambaa katika sehemu nyingi za Rift Valley, Nairobi na sehemu za kati ya Kenya, msuluhishi mkuu wa mzozo huo alikuwa Kofi Annan. Alibuni jopo la watu sita, watatu kutoka kila upande, yani Martha Karua, Profesa Sam Ongeri na Mutula Kilonzo kwa upande wa PNU ya Mwai Kibaki, huku upande wa upinzani wa Raila Odinga ukiwa na William Ruto, Dr. Sally Kosgei na Musalia Mudavadi. Ila James Orengo na Moses Wetangula walijumuishwa baadaye. Katika serikali ya muungano, Orengo aliteuliwa waziri wa ardhi na akahudumu kutoka mwaka wa 2008 hadi mwaka wa 2013. Katika kipindi hicho alikuwa katika mstari wa mbele kupigia debe mchakato wa katiba mpya iliyopatikana mwaka wa 2010. Aligombea useneta wa Siaya na kushinda katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2013 akiwa katika muungano wa CORD ulioongozwa na Raila Amolo Odinga, na baadaye kuandaa maandamano ya kuibandua tume huru ya uchaguzi na mipaka ambayo ilikuwa ikiongozwa na Isaac Hassan, na shughuli hiyo ikafanikiwa mwaka wa 2016. Hata hivyo, mswada ya marekebisho ya sheria ya mwaka wa 2016 ulipopelekwa bungeni mapema mwaka wa 2017, Orengo anakumbuka kutoa kauli nzito katika vikao vya Seneti.
I want to talk to my sister Nyaugenya, Honorable Beth Mugo. We have gone through the trenches with you. You know when governments are in power, how they behave. I think probably you can give people on the other side a little education that sometimes revolutions eat their own children.
Yes.
Government eats their own people. This government is going to punish you more than they will punish me. I'm telling you, in another 1 year, you'll be crying in my office to come and represent you. I know, I can tell you.
Ngoma ya uchaguzi ya mwaka wa 2017 ilipopiga, Orengo alikuwa na Raila. Akashinda kura za useneta wa Siaya bila kubandika tangazo lolote vijijini. Na Uhuru Kenyatta alipotangazwa mshindi katika uchaguzi huo, wakili mkuu wa NASA alikuwa James Orengo, na wakaishawishi mahakama kuwa Jubilee haikuwa imeshinda kihalali.
If an election is not conducted in accordance with the Constitution, then your lordships need not look at the results in terms of the numerical numbers or votes garnered by the respective candidates.
An order is hereby issued directing the first respondent to organize and conduct a fresh presidential election in strict conformity with the Constitution and the applicable election laws within 60 days of the determination.
I, Raila Amolo Odinga,
Na kutokana na NASA kutokubali matokeo ya uchaguzi, Raila Odinga alijiapisha kuwa rais wa watu wa Kenya katika bustani ya Uhuru.
that I will be faithful And bear true allegiance.
Na aliyeongoza shughuli hiyo alikuwa James Orengo, mbunge TJ Kajwang' na Miguna Miguna.
The BBI.
Katika mchakato wa BBI, Orengo alikuwa katika kundi la Raila na serikali ya Rais Uhuru Kenyatta, ila alitaka pawe na mwelekeo bora wa kisheria na hata akatishiwa na baadhi ya wandani wa Raila.
For the future of this country, in the performance of your constitutional duties, never be intimidated. And if my day comes, I'll accept it. If my day comes, I'll accept it. But my conscience, the way I've been brought up, my conscience, I will never sell it. I will never.
Mahakama Kuu ya Rufaa na hata ile ya upeo kwa pamoja ziliharamisha mchakato huo wa BBI. Orengo aliamua kubadilisha mkondo kisiasa na akaelekea Siaya kugombea ugavana baada ya gavana wa huko Bwana Rasanga kukamilisha kipindi chake cha mihula miwili. Alishindana na mbunge wa zamani wa Rarieda Mhandisi Nicholas Gumbo ambaye aliwania kiti hicho katika tiketi ya chama cha United Democratic Movement, japo Orengo akatangazwa mshindi.
In 2017, there was nobody in that parliament who had been elected before me. The some may have had served one term more than me, but when I went for another term, I think I exceeded the terms of quite a number of people who were in parliament at that time. But none of them was elected before me. All the big guns that you can remember, because Kibaki was gone and others were gone. And I went to parliament when I was fairly young. So I'd lived my life literally in parliament.
Hata hivyo, amekuwa na changamoto za hapa na pale, kwani alitofautiana na naibu wake na hata bunge la kaunti ya Siaya likamtimua, lakini aliokolewa na bunge la Seneti.
Unsuccessful impeachment completely blocked me from any county activities, does not delegate to me any duties, has instructed executive members not to deal with me, has completely refused to invite me to cabinet meetings, as was the practice before, continues to withhold all my allowances and benefits, including fueling of my official vehicle, without explanation.
Dr. Oburu here told me, you're making a big mistake. My own party leader told me, you're making a big mistake. It didn't take 2 months. And the problem was that as soon as I had been sworn in, that same day, I came to Nairobi to participate in the presidential election petition. And I left him running the county for 2-3 months. And when I went back, I think he was expecting a reversal of role that I would be the deputy.
Baada ya maandamano ya Gen Z ya mwaka wa 2025, tena akawa na mtazamo tofauti.
Nation called Kenya deserves respect. The nation Kenya must be led by patriots. The nation called Kenya must be a nation of principles and laws. Laws which are immutable. I cannot see a court in Kenya which can take Waluke to imprisonment for 67 years and let him go, and somebody is charged for stealing more than 100 times of what Waluke is accused to have stolen, and you set him free. That is impunity Otiende was talking about.
Wakati marehemu Raila Odinga alijiunga na serikali ya Rais William Ruto kwa kile walikiita broad-based government, yeye aliishi kuwakanya wanachama wa ODM na pia Raila kuhusu nia mbaya ya Ruto.
And I can tell you, in the next 1 year, you are going to hear less about Mama Mboga.
You are going to hear more, give us a little bit more time. You are going to hear less about jobs. They are going to say, Uhuru spoiled the country. Uhuru is not the president now. You knew he was president. You knew what Uhuru was doing. So when you have taken over, you are out of order to talk about Uhuru. Tell the people of Kenya what you are trying to do and what you are going to do for there to be change in the Republic of Kenya.
Hadharani akamkashifu na kujiunga na kundi la Linda Mwananchi.
We are prepared to continue with this fight, and we are behind our leader, Raila Amolo Odinga. And I urge you, as Kenyans, as patriots, and they are not just Luos or Kikuyus. You have seen Kamau here. We got Taitas, we got Masais. When Raila rings the trumpet, it's a call to duty to make Kenya a better place. A leader who is prepared to go to prison for his own country, who is prepared to die for his own country, and compare to these others who are prepared to steal in order to get political power. We don't belong to the same church.
Wadhani kwa kauli yake ya kujitawaza kama kiongozi wa ODM kwa sasa ni ishara ya yeye kuwa mwaniaji urais mwaka wa 2027?
Katibu mkuu ya ODM ni nani? SGS ni nani? Na kwa sababu Oburu hawezi jana Kisumu, kwa sababu Oburu hawezi, sasa Orengo is the acting party leader of ODM. Asante.
Babu na Sifuna na James Orengo. Orengo Jaduong, you are our last line of defense. Take care of these young men. Take care of these people, because Kenya will change.
Na kama ndiyo, je, atawezana na farasi wa UDA? Hii ni Kurunzi ya Jamii. Jina langu Sheban Yusuf.